Serikali ya Ufaransa imeyataja mauaji ya polisi na mpenziwe kuwa ya kigaidi. Polisi huyo, mpenziwe na mjakazi waliuawa kwa kuchomwa kisu. Mtoto wa miaka 3 alinusurika. Kundi la dola la Kiislamu limekiri kuhusika. Polisi walifaulu kumuua mshambuliaji huyo. Rais Barack Obama asema hakuna uhusiano wa moja kwa moja kuwa mshambuliaji wa Orlando ni mwanachama wa IS. Wachunguzi wamesema mshambuliaji alitangaza kuitii IS kabla ya shambulio. Mshambuliaji huyo Omar Mateen ni raia wa Marekani mwenye asili ya Afghanistan. Polisi nchini Kenya wanawachunguza wabunge 7 kwa madai ya kutoa matamshi ya uchochezi. Wabunge hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani. Wanasiasa wa pande zote wanalaumiwa kueneza hisia za chuki na ukabila kabla ya uchaguzi mkuu mwaka ujao. Mhariri mkuu wa gazeti moja la Kituruki ameshinda tuzo ya DW. Tuzo hiyo inahimiza uhuru wa kujieleza na habari. Sedat Egin wa gazeti maarufu la Hurriyet anatuhumiwa kumtusi Rais Erdogan na huenda akafungwa miaka 5 jela. Katika dimba la Euro 2016, Uhispania ilishinda Jamhuri ya Czech bao 1-0. Ireland na Sweden zikatoka sare ya kufungana bao 1-1, huku Italia ikiilaza Ubelgiji mabao 2-0.